Bwana Spika. Naitwa Jose 001 kutoka kwa hii bunge, na leo wacha niongelee kuuzwa kwa KICC na KPC. Kwa hivyo if it's corruption that is happening in the KICC, then wacha iuzwe. Juu mimi hata kwanza hiyo KICC huwa inisaidii na kitu. The only thing hiyo KICC inanisaidianga nayo ni siku ya Christmas naweza enda hapo nje nipige picha. Any other thing hakuna. So kama if it's corruption thriving inside the KICC, Dr. William Samoei Ruto, sell it. Iuze online na offline, uza hiyo KICC. So about the KPC, KPC pia inatuletea shida. In fact, the KPC is the major controller, is the major contributor of climate change. Of late in the Power Talk tuliona CEO wao akijitetea akisema ati they are planting trees. That's a good step. Planting trees is a good thing. But if you people are also the reason why people are suffering in this planet, then let KPC be sold. Hiyo KPC iuzwe pia. So if they are to be sold, then we common mwananchi can get benefits, then wacha ziuzwe. Kama zitauzwa tupate faida, wacha hiyo KICC na KPC ziuzwe zote. Tunaweza pata chakula ikiuzwa. You know, the high cost of living is terrible in Kenya. So wauze KICC, wauze KPC tupate chakula. Wacha ziuzwe. Dr. William Samoei Ruto, uza hizo vitu. About the court, the High Court interference on the financial bill, especially the housing levy. You know, Dr. William Samoei Ruto is a strategic man na ni mtu anaona mbele. Unaona, in 2019 kulikuwa na census, watu walihesabiwa, ikaonekana tuko 50 million. Na with the current trends, wageni wamekuja, Wasomali wamekuja, Wasudi wamekuja, Wakenya wamezaana, wanaongeza kuzaana. So tuko wengi, tuko more than 50 million. Na all these people lazima wakae ndani ya nyumba. Kwa hivyo wale wanasema tutaki hizo manyumba, nyinyi mko ndani ya nyumba, kuna watu wako nje. So those houses are not being built for people who are inside the houses. The houses are being built for people who do not have houses. Nanielewa? Na there's this wise man who once said, "A society grows well." Kuna mhenga anaitwa Wiseman alisema, "A society grows well when old people like Raila Amolo Odinga, Jeremiah Kioni, Martha Karua, when such old people plant trees, which they know they won't sit under the shades of those trees." So wale wana complain ati hiyo pesa wanakatwa and the houses are not going to benefit them. I don't know why people are complaining, because you should be part of the people who are building this nation. You know, that's just part of the people, that's just part of contributing towards the building of this nation. Hiyo pesa kidogo unachangia inasaidia mtu mahali. Kwa hivyo usiseme ati pesa ikusaidii. Hiyo pesa inaenda kusaidia mtu mahali. So you people should contribute that money na the upcoming civil servants pia waendelee kucontribute na society grow in that way. Lazima tusaidiane. So me High Court, the High Court ruling is just interfering with the constitution, of which hiyo ni moto mnaakisha nyinyi wenyewe. So we are going to do a petition. No, not a petition. We are going to appeal on that issue. Now we are going to win. Thank you.
One second. Haya.